Online TV.
Tanzania lilitawaliwa kama yalivyo mataifa mengine miaka ya 1960 mpaka 80, wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walikuwa na haki kusema taifa letu ni masikini kwa sababu limetawaliwa na mkoloni. Walikuwa na haki. Lakini kwa kizazi cha leo kilichozaliwa baada ya ukoloni, hatuna sababu tena ya kukaa na kusema taifa letu ni masikini kwa sababu tulitawaliwa. Sisi tuna sababu zingine tofauti. Tuna sababu za rushwa, tuna sababu za uvivu, tuna sababu ya mdomo mdomo, tuna sababu ya umbea, tuna sababu ya utapeli, tuna sababu ya janja janja. Sababu hizo kwa pamoja zote zikiunganishwa zinajipenyeza, familia inakuwa maskini. Zinajipenyeza kwenye taifa, taifa linashindwa kwenda. Katiba hii ni kandamizi. Katiba hii haitupeleki mbele. Vijana wanapiga makofi, wanashangilia. Nikapata nafasi kumuuliza kijana mmoja, kijana wangu, habari za leo? Akasema salama kabisa. Nikamuuliza, eti katiba ungetamani nini kibadilishwe ili kibadilishe maisha yako? Akasema mimi nilikuwa napiga makofi tu. Lakini ndugu zangu wana Mchikichini, sikilizeni niwaeleze haya, na vijana wangu walioko kule nyuma wanielewe kutoka tamko langu la leo. Kule nyuma wanielewe kutoka tamko langu la leo. Anayetaka katiba ibadilike sio anataka kwa ajili ya maslahi ya watu wengine, anataka yeye na chama chake wapate nafasi ya kuingia madarakani. Kwa lugha nyepesi, CCM ikiingia madarakani, wakishaingia madarakani, swala kuwauliza, yapo maswali mengi sana. Ukienda mataifa mengine, kwa mfano Tanzania, tuna vijana wanasoma, wakisomeshwa na bodi ya mkopo ya elimu ya juu. Wapo vijana wetu huko mtaani, wengine wamekosa ajira. Uongo kweli? Mimi nilitarajia hivi kwenye katiba mpya ambayo wengi watoto wakimaliza chuo kikuu wakakosa ajira kwa miaka 5, walipwe nusu mshahara mpaka atakapopata ajira. Nilitarajia kwamba mwanafunzi kwenda chuo kikuu hahitaji kuomba mkopo, bali apewe mkopo kwa lazima, kwa kuwa ni jambo la katiba. Nilitarajia iseme kwamba mtu akitibiwa hospitali akafa anadaiwa kwa mujibu wa katiba, maiti isidaiwe. Nilitarajia bila riba au kwa riba ya sifuri mpaka simama kwa mujibu wa katiba. Lakini waulizeni wanaosema katiba, wanayataja haya au wanataja vitu gani? Hakuna tume itazaliwa rais asiwe na mamlaka nayo, itakuwa sio nchi. Lazima rais kama kiongozi mkubwa hawezi kuielekeza tume kubadilisha matokeo, huo sio wajibu wake. Lakini mtu wa tume akikosea atawajibishwa na nani? Lazima kuwa kuna chombo cha kimahakama kinachoweza kumwajibisha mtu wa tume mnayoita tume huru. Lakini hakuna uhuru usio na mipaka. Hata hapa Dar es Salaam kuna baadhi ya wazazi mmeacha watoto wako huru, leo wamekuwa mashoga huru. Mmeacha familia huru, wamekuwa kina dada wanao mmeacha tume, mmeacha vitu huru, mambo ya malezi yamekuwa huru na hakuna mtu anayeweza kumwajibisha mwenzake. Tunapozungumzia katiba ni vizuri tukazungumzia maslahi ya mtu na maslahi ya watu ndani ya taifa letu, sio kikundi kidogo cha watu kutaka masuala hayo halafu turudi tulikotoka ama kubaya zaidi. Tunahitaji ufumbuzi wa mambo. Kwa mfano, tutabishana sana hapa, hamna kitu kimefanyika, hamna kitu kimefanyika. Serikalini huku umejaa wizi. Watu mimi nawasikia wengi tu, wengine hawanijui, huwa wanavaa kapelo, wanasema umejaa wizi tu, ka umeme katika tu, wizi tu umejaa, maji katika, wizi tu umejaa. Sasa nawaulizeni swali, ni wizi upi huu?
Hatusemi wizi haupo. Wizi unaweza kuwepo. Hata kwenye familia wizi upo.